Kama gisi unavyoona tupo kwenye ofisi yake mkuu ambaye ni kiongozi wa société civile, atakuja kujieleza kwa nini tumefika hapa. Na hivyo basi kuna swali ndogo ndogo ambazo tutakuja kumuuliza kufatana na soko ambayo inalema Malinde na Katanga. Hivyo ni soko mbili ambazo zinalema kwa siku moja, na hivyo zinaleta mzozo sana kwa watu na raia kutokea hata kuleta ugomvi. Hivyo atakuja kujieleza zaidi kufatana na hizo soko mbili. Kiongozi, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Labda unaweza ukajitambulisha.
Ni Maître Jacques Almas, président wa société civile territoire ya Fizi.
Asante sana Maître Jacques Alimasi, leo tuko kwenye ofisi yako na kiini ya sisi kufika hapa ni kuja kutoa dugudugu za raia kufatana na soko mbili ambazo zipo Katanga, kama vile ni jiji la Baraka na sekta ya Mtambala ambayo inalema pale Malinde. Hivyo watu wanatokea kupigana kwa sababu ni soko ambazo zinalema kwa siku moja. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kuambia raia?
Nashukuru sana kunipatia usemi. Unajua vile ya Baraka ni entité yenye tunaita iko décentralisée, pia secteur ya Mutambala memema ni entité yenye iko décentralisée. Kama tunasema ni entité mbili ziko décentralisée, donc ziko sheria ilibapatia ile pouvoir ya kuentreprendre ma activité zenye zinaweza tuma ziongeze uchumi, ikwe ku niveau ya secteur, ikwe ku niveau ya ville. Na parmi ma activité zenye entité décentralisée inaweza entreprendre, notamment kuko création ya masoko. Utakwenda kujua kwamba Malinde kwa sasa ni chef lieu ya secteur ya Mutambala, parce que miaka yenye ilipita secteur ya Mutambala ilikuwa na chef lieu yake ilikuwa mu Baraka, mais après avoir que Baraka ikuwe érigé mu ville, secteur ya Mutambala ilirudia kidogo, na ile ilituma chef lieu ya secteur ya Mutambala ikuwe Malinde. Malinde selon histoire akukuwa soko hata mwenye ilikuwa iko na lema pale, mais tellement que pour le moment inakuwa chef lieu ya secteur ya Mutambala, chef de secteur aliona kwamba ni vema ku créer soko pale Malinde, parce que Malinde ina répondre ku critère ya kucréer soko parce que iko na population, donc batu biko mingi pale Malinde. Na wakati alicréer ile soko alikuwa na objectif ya kupenda kumaximiser recette pour que entité yake yenye iko décentralisée iangalie kama inaweza kupumua, donc kurépondre kuma besoin zenye ziko pour le moment za secteur ya Mutambala, notamment besoin za kimaendeleo. Ilikia jikuta vile ya Baraka précisément mu commune ya Katanga kuko soko yenye ilikutaniwa na lemaka miaka yote avant que d'ailleurs même que Katanga ikwe commune, ilikuwa iko tu mu secteur ya nani ya Mutambala. Fixation ya siku ya soko le même jour yenye soko ya nani ya Mutamba ya nani ya Katanga na lema, ndo le même jour yenye soko ya nani ya Malinde mu secteur ya Mutambala iko na lema. Mais pour le moment tuko na observer kuma ma pratique zimwa zenye hazifurahishi, zenye zina expose même ba commerçant, zina expose population yote muzima, par le fait que kama le même jour soko na lema Malinde, le même jour soko na lema Katanga, batu ya Malinde abana droit ya kwenda kulema kusoko ya Katanga, na batu ya Katanga abana droit ya kwenda kulema kusoko ya Malinde. Huko nakutana wanatia hata kamba munjia, hakuna mtu wa kupita, mtu yote mko anapita na muzigo iko narudishiwa. Or ukisoma katiba yetu ya nani ya nchi yetu ya Kongo, constitution yetu ya Kongo inapana uhuru na haki kwa kila mkongomani kwa entreprendre ma activité na kutembea fasi yote ile yenye anajisikia wakati kama iko commerçant. Wakati déjà kama Population haina uhuru ya kutembea. Déjà ile tunasema kama constitution yetu ya Congo haiheshimiki, c'est-à-dire kuko ile violation ambayo tunaita violation ya disposition zenye ziko mu constitution yetu ya Congo zenye zinapana haki kwa kila mkongomani kuentreprendre activité yote ile juu ya kuangalia koma anaweza ishi na familia, surtout ma activité zile tunaita activité commerciale zenye pour le moment na Katanga hakuna mtu mwenye na droit kutoka Katanga kwenda lema Malinde, na hakuna mtu mwenye na droit kutoka Malinde kwenda lema Katanga. Donc utaona kama ni fujo na ukosefu wa usalama ndio yenye inaendelea kuonekana kati ya Malinde na Katanga.
Lakini tukiangalia kiongozi, kwa nini msikae chini na kuyazungumzia? Kwa sababu kesho kesho yake raia labda inaweza ikaleta vurugu na vitu ambavyo labda havitawezekana na mnashindwa kuja kuvitatua hapo hapo mbeleni. Kwa sababu leo hivi tukiangalia kamba zilikuwa zikiwa tu barabarani, lakini hata kwenye maji sasa hivi Tanganyika wameshaweka vijana. Hakuna kijana ambaye anaweza akatoka ng'ambo ya kite nani huku Malinde kuja huku Katanga, hakuna kutoka Katanga kwenda kule, yani hata kwenye maji tayari wameshaweka vijana. Sasa kwa nini nyinyi kama vile viongozi wa raia msikae chini pamoja na meya wa jiji na chef wa secteur kwa ajili ya kuleta nani suluhisho kwa hilo jambo?
Bon, tuko déjà na tuko mu phase ya préparatif, tuko na préparer comment tutaongea na couche zote za population, donc au niveau ya Katanga na ku niveau ya Malinde, kuangalia nini tunaweza fanya ili pour que tupate solution par rapport na ile conflit yenye inaonekana yenye iko wazi entre population ya Katanga na population ya Malinde. Tukimaliza kufanya consultation na macouches zote za population, ile manani ma résultats tutapata, ma réponses tutapata zilitoka mawazo tutapata zenye zinatoka ku population ndio itatupermettre kuangalia wakati gani tunaweza mena kuitisha ba autorité bote bawili, ba entité mbili, ndo notamment le maire de la ville wa Baraka mais aussi na chef de secteur wa Mutambala, kuikala chini kuangalia nini inaweza fanyika pour que amani irejee na population ijisikie ko huru, wa Katanga atoke Katanga na kuye Malinde, na wa Malinde atoke Malinde akuye Katanga. Vraiment ile ma initiative iko ya kuweka parties zote, entité zote mbili chini juu ya kuongea kuangalia tunaweza pata amani je.
Na tukiangalia kiongozi, ni kusema kwamba raia wa mji wa Baraka, yani tukisema mji wa Baraka hivyo tunasema commune ya Katanga, wanalalama kusema kwamba wao hawakukataa na inaweza kuwa vema sekta ni inaanzia yani Malinde kwenda mpaka Kafulo, inaenda mpaka Simbi, na Simbi kulikuwepo soko. Kwa nini msirudishe soko ikawa Simbi, wanakuja kuwekea pale karibu na soko lao?
Bon, en fait nilisema kwamba ni entité mbili ziko tofauti na kila entité iko na libre choix ya kufanya wala ya kuentreprendre ma activité na kuchagula wapi kwenye zile activité zitakuwa réalisées. Empêchement ya soko ya Katanga, présence ya soko ya Katanga hawezi empêcher Malinde kusikue soko. Siwazii kama inaweza empêcher. Soko ya Katanga haiwezi empêcher que Baraka kusikue zingine soko. Donc kila entité, kila chef wa entité iko na liberté totale ya ku entreprendre activité na kuyua ataitia fasi gani. Vraiment iko difficile sana kusema parce que Katanga kuko soko, il ne faudrait pas kutia Malinde soko, il faudrait kuidélocaliser ingine fasi. Peut-être kama banaona que Malinde ndoko population ya mingi na Malinde ndoko karibu, je ne le pense pas kila mtu kama alikuwa anaenda Simbi kusoko, mais Malinde pour le moment batu biko nafika Malinde facilement na coût ya transport iko ya kidogo sana, donc biko na libre choix ya kuangalia wapi kwenye wanaweza tia soko yao.
Asante sana, labda neno la mwisho la kumalizia kwa raia.
Bon, naweza fanya appel ku population yote na ya Malinde na ya Katanga kuikala kimya na kuacha kila mtu Kila raia wote ule mwenye iko commerçant avaque librement kuma activités zake za commerce. Kama anapenda kulema Katanga, aleme Katanga; kama anapenda kulema Malinde, aleme Malinde. Na tuna promettre que société civile itaingilia kati kuangalia nini tunaweza fanya ili kila mtu ajisikie iko na haki yake ya kutumika kazi ya kibiashara kama kawaida.
Okay, asante sana, tunakushukuru.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Endelea kutufuatilia kwenye channel zetu Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment, itapendeza sana. Fuatilia vipindi vya kesho hapo, tunashukuru.